La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya siku. Leo Jumamosi, juma la tano, kipindi cha Pasaka. Masomo ya leo, somo la kwanza inatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 10 na Injili kama ilivyoandikwa na Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 18 hadi ya 21. Karibu tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni ile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu tutafakari Injili tuliyoisikia hivi punde. Leo Kristo anatutahadharisha juu ya ulimwengu. Yesu, mwalimu na kiongozi wa kuigwa, leo anatutahadharisha juu ya ulimwengu. Yatupasa kujua kwamba Yesu ambaye hakuwa na dhambi alihukumiwa hapa ulimwenguni kufa kifo cha aibu, tena msalabani, lakini siku ya tatu akashinda mauti. Hivyo anatuambia sisi ambao tunamfuata, yatakapotokea hayo, yaani tutakapochukiwa na ulimwengu kwa ajili ya jina lake, tusishangae, maana yeye ni wa kwanza kuchukiwa na ulimwengu. Muungano wetu na Yesu unadhihirishwa kwa sakramenti ya ubatizo, ambapo tunakuwa watoto wa Mungu na wana wa kanisa na kujiweka tayari kujongea taji ya uzima wa milele. Ndiyo maana tukishabatizwa tu tunatumwa kumshuhudia Yesu Kristo kwa maneno na matendo yetu. Mpendwa msikilizaji, tena kila baada ya misa takatifu, padre anatukumbusha kuwa misa imekwisha, sasa mnatumwa. Tunatumwa kufanya nini? Tunatumwa kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu kwa watu wengine, pasipo uoga wala hofu yoyote. Mpendwa msikilizaji, lakini mara kadhaa tunashindwa kumshuhudia Yesu kwa maneno na matendo yetu kwa sababu kuu moja ambayo ni ulimwengu huu. Kwa vile na sisi tumetoka ulimwenguni, mara kadhaa tunajihurumia, alafu tunaona aibu, alafu uoga kwamba nikifanya hivi watanionaje, watanichukulia vipi? Kumbe tuombe Mungu atusaidie tuweze kushinda uoga, hofu kwamba ulimwengu utatuonaje, lakini tufanye yote ili Yesu atukuzwe. Na ili tuweze kushinda ulimwengu, tufanye vitu vitatu ambavyo vinaonekana moja kwa moja katika somo letu. Cha kwanza ni unyenyekevu. Unyenyekevu unatudai kujua kuwa Mungu ni nani na sisi ni nani. Mungu ni muumba, sisi ni viumbe. Lazima tumwabudu Mungu, lazima tumtii Mungu. Cha pili ni uvumilivu. Yesu alivumilia yote ili mimi na wewe tukombolewe. Nasi tunapaswa kuvumiliana na kusameheana kama Yesu alivyofanya pale msalabani. Tatu, utambulisho wetu sisi wa Kristo ni Yesu mwenyewe. Na Yesu ambaye ni utambulisho wetu anatudai tupendane. Yesu anasema, mkipendana watu wote watajua kuwa ninyi ni wafuasi wangu. Kama Wakristo sharti tuwe na upendo. Na mwisho, tuombe neema na ujasiri hasa pale tunapokumbana na chuki za ulimwengu. Kisiwe chanzo cha kuacha imani yetu thabiti kwa Mungu wetu mwema, lakini pia tukiwa Wakristo tujitahidi kutenda mema na kumshuhudia Kristo kwa watu wote. Lakini pia tuombe Mungu atujalie upendo na tushinde chuki ambayo ni adui wa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Franklin Stefano Magacha wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,